Wakati ya majioni akikuja ni mtu amelewa, yaani ni pombe tu, ukijaribu kumuongelesha hivi kidogo anakupiga. Mi nikaonea hii maisha hivi, kweli nikizidi kukaa hapa hivi si nitaumia. Si heri tu nirudi nyumbani, nikaomba wazazi wangu msamaha, nijikubali tu ya kwamba nilikosa na pia wanisamehe.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladys.
Uko na miaka ngapi?
Kuna miaka 17.
Hapa ni wapi?
Hapa ni kwenye tunakaa na ndugu yangu nyumbani.
Kwa wazazi wako? Unaweza nielezea nini ilihappen mpaka ukapata mtoto na ukaacha shule, ama unaweza nielezea kuhusu maisha yako venye ipo sahi?
Naweza nikakuelezea lakini pia inahuzunisha. Mimi nilikuwa na wazazi, na wakati tulikuwa na wazazi tulikuwa tunaishi na amani, furaha. Lakini wakati baba alifariki, tulibaki na changamoto ambayo kwa sababu mama hakuwa anafanya kazi yoyote. Mama alikuwa ni mtu tu anategemea baba, lakini baba naye kazi yake ilikuwa ni security. Wakati alipass tukabaki na changamoto kali. Naye tuko watoto wanne ambao ni wa baba mmoja naye mama mmoja. Na mimi ndio msichana mkubwa ambaye pia nilikuwa tegemeo la boma yetu kesho. Kwa hivyo, kwa hayo yote, Mungu wako, sijui sasa nitasemaje. Sababu nilikuwa nasoma kwa shule na pia nilikuwa na mandugu zangu wanasoma, mimi naye nasoma. Lakini wakati maybe kitu kama pesa inakuwa ni shida. Tegemea marafiki, unafika pahali pia unaweza kosa. Unaenda tu unaelezea shule, kwa kuhurumia sawa, wakikataa unarudi tu nyumbani. Yaani maisha ikawa ni ngumu, kusoma ndio unasoma lakini wakati ya mtihani unajua ni lazima ulipe karo, ni pesa ya mtihani. Boarding nayo pesa ni ngumu, unakaa tu yaani ukiwaza maneno nyingi, ukikujia mama, mama naye ni mtu tu yaani badala ya kuelezea kitu cha maana pia anaanza kulia akikumbuka maisha yake ya nyuma. Inakuwa ni ngumu.
Sasa ulisoma hadi darasa la ngapi?
Niling'ang'ana tu mpaka darasa la 8.
Na ulifanya mtihani wa darasa la 8?
Nilifanya ingawaje hata sikufanya kwa amani na pia nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani hiyo? Unaweza nielezea?
Naweza nikakuelezea. Mimi ugumu wangu wa maisha wakati nilikuwa shule, nilijaribu kung'ang'ana kidogo ikawa ngumu. Na pia nilikuwa yaani kuna mwalimu aliniambia tu ilikuwa ni kunisaidia. Na kumbe usaidizi yake haikuwa ni kunisaidia kimasomo. Kuna njia yake alikuwa ananitakia tu. Sasa nikadhani maybe anaweza nisaidia maisha yangu, yaani nisome, nimalize, ndio kesho, ndio nisaidie naye familia yangu, mashida ambayo tuko nayo iishe zingine. Lakini wakati nilikuwa naye, yaani akawa anaweka njia ya kimapenzi. Yaani na mimi nayo kwa ile ugumu ambayo nilikuwa nayo kimaisha, nikadhani maybe hata akinifanyia hivyo, yaani vile ameniharibu hivyo, anaweza niendeleshea mabaadaye. Lakini wakati alinipea mimba, nikawa na mabadiliko kimaisha, yaani mabadiliko kitu kama akili ikabadilika, mawazo. Wakati nilimwambia nimepata ball, hakufurahia. Na mimi naye wakati nilipata ball, sikuwa najua kwamba anaweza nifurahia ama anaweza kataa. Nikamwambia kwamba niko na ball, akajaribu kuniruka. Na mimi nayo kwa mtihani sikuwa na feel vizuri. Nikamwambia fanya aje, acha nimalize shule, acha nifanye tu exam, alafu then utajua maisha yangu vile itakuwa.
Akaniambia ni sawa lakini haamini. Siamini kama uko na D. Nikafanya mtihani yangu nikiwa na 4 months. Haikuwa inaonekana pia.
Wazazi wako walikuwa wanajua uko na mimba?
Hawakuwa wanajua, nilikuwa naogopa yani wajue juu pia wakisikia kwamba nimepata ball itakuwa tena maneno mbaya. Nitaweza hata kataliwa nyumbani, hakuna mwenye anaweza nisikia. Na mimi tu hapo nyumbani ndio ilikuwa tegemeo langu, na pia kama ni kimasomo ndio maisha ni ngumu, lakini hakuna mahali pa kuenda, hutaenda kwa jirani, kwenu ndio kwenu.
Sasa huyo mwalimu venye ulimwambia uko na mimba akakuambia nini?
Wakati nilimwambia niko na ball, ana nini ya mimba, alijaribu kuniruka. Yaani akasema uongo, huwezi kuwa na mimba hivyo kiharaka. Nikamwambia hakuna, mi vile nakaa hivi nimebadilika, sio mwili imefurafura, sio nini yani kutabika tabika, sa ile masaini tu ya mimba. Kumwelezea hivyo akapinga, basi ndo ikawa ni hivyo.
So ulifanya vizuri ukamaliza mtihani yako darasa la 8, na after hiyo nini ilifanyika?
Wakati nilimaliza mtihani yangu, niliogopa kuenda nyumbani juu nilikuwa na mzigo yangu. Sasa nikaona ni heri nifuate mwalimu nimpelekee mzigo yake. Wakati nilienda huku kwao, akawa ni mtu hakai sana nami, yaani ni kama tuseme alikuwa ananitesa cause chakula pia ni ngumu kupata. Yeye kazi yake ni kutembea tu na kuniacha hapo hivyo nyumbani nikiwa tu idle, maybe na watoto. Na pia wakati ya majioni akikuja ni mtu amelewa, yaani ni pombe tu, ukijaribu kumuongelesha hivi kidogo anakupiga. Mi nikaonea hii maisha hivi, kweli nikizidi kukaa hapa hivi si nitaumia. Si heri tu nirudi nyumbani, nikaombe wazazi wangu msamaha, nijikubali tu ya kwamba nilikosa na pia wanisamehe.
Na sasa venye ulirudi nyumbani, wazazi wako walikukaribisha aje na mandugu zako?
Walinipokea tu lakini haikuwa ni kwa furaha, juu pia nilikuwa na gharama kubwa ambayo nilileta kwa boma hata kushinda yenye ilikuwa hapo hivyo nyumbani. Walinipokea ingawaje mandugu hawakuwa wanafurahia, lakini mama tu ni mama, bwana hawezi tupa mwanao. Kosa ni kosa na kosa haiwezi enda kwa miti. Kanipokea, nikakaa tu nyumbani ikiwa tu ni kukaa na hawa na hiyo na mimba yangu, lakini kwa mahitaji pia nilikuwa nasaidiwa tu kidogo. Kwa ile ngumu tunavumilia tu.
Sasa ukakaa muda gani ukajifungua?
Nilikaa karibu miezi 3 hivi na nikajifungua.
Nani alikushughulikia?
Ni mandugu tu ingawaje walikuwa shingo upande, kwa mahitaji tu kidogo kidogo wananisaidia. Mama naye ndo huyo ananisaidia.
Na huyo mwalimu ukijaribu kumwelezea kuwa umepata mtoto alikuwa anakujibu nini? Ama alikuwa anasema nini kuhusu majukumu ya mtoto?
Mi hata nikijaribu kumwambia kwamba nimejifungua, aliniambia ni sawa kama umejifungua. Nikamwambia unaweza nisaidia kitu kidogo at least nisaidia nayo mtoto. Akaniambia hana pesa, yeye hafanyi kaunti wala hafanyi Safaricom ati ndio atoe pesa wapi. Sasa mi ikawa hata na lose hope kumuongelesha.
Sasa wazazi wako na mandugu zako waliamua kuchukua action gani kwa huyu mwalimu?
Walienda wakamshika, yaani vile walisikia kwamba ako tu around, akaenda wakamchukua, akapelekwa, yaani akajaribu kupelekwa polisi, lakini huku pia unajua pia ni tuseme ni kitu kama kuhongana at least ndio upate nini, upate haki yako. Lakini wakati tulikosa mandugu pia hawakuwa na kitu ambayo wanaweza peana huku ndio huyu mtu ashikwe, ikawa ni ngumu.
Gladys, sasa maisha imekufikisha wapi? Umeamuaje sasa na maisha yako?
Kama sasa nilikosa haki kwa serikali, hata ndio wangejaribu kumshika huyo mwalimu anikatie pesa ya kumsaidia naye mtoto, ama pia inisaidie kesho kimasomo, yaani anisomeshe naye mpaka high school, nimalize tu ndio kesho pia nisaidie naye familia yangu. Naye mwalimu mwenye nilikuwa nafikiria kama anaweza nisaidia, basi wakati alinipea D na ndio anipelekee shule, ndio alinipararia. Sasa kama mtu kama mimi nitaanzia wapi? Na serikali ambayo tungekuwa tunatarajia kama anaweza nisaidia, Na pia mwalimu mwenye alikuwa anafaa anisaidie yaani anyoroshe barabara kesho basi maisha yangu ya baadaye iwe tu nzuri. Ndiye aliniharibia maisha na akaniacha hapo hivyo.
Sasa umeamua sasa haki yako utapata wapi kama msichana?
Hii sasa kimaisha itakuwa hiyo sababu nimeshindwa kila pahali, nimejaribu serikali ndio wananiacha, walimu naye ndio wametuharibia maisha. Sasa mtu kama mimi msichana naweza pata haki yangu wapi?
Na sasa unaelezeaje wale wasichana wengine huko nje wenye bado wanasoma?
Na washauri tu wasichana kwa kuambia pia sisi tuko na haki, tunafaa tusome na pia tukiharibiwa maisha tunafaa tuendeleshe. Na ukijifungua usione umefika mwisho ya maisha yako. Ujifungua vizuri, Mungu wako anaweza saidia mwanao na pia kesho uende uendelee masomo yako.